Toka pembe zote za dunia, hizi ni taarifa za Radio Urumuri, bila maegemeo, bila mapendeleo.
Hujambo na Ijumaa Mbarak, mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, na karibu kwenye taarifa ya habari za leo tarehe 7 Mei mwaka 2021. Mimi ni Fabian Mwita, mhariri wangu ni Aloise Simpunga na mshukuru. Karibu kwanza nikupashe muktasari wa habari hizi. Watu wanane wakiwemo mtangazaji Phocas Ndayizera walihukumiwa jana mjini Kigali kwa shutuma za kuhujumu usalama wa taifa. Shirika la Human Rights Watch limeshtumu nchi ya Denmark kwa mkataba na Rwanda wa kuwahamishia wakimbizi hadi nchini Rwanda. Mahakama ya Hague imemshtumu Dominic Ongwen kifungo cha miaka 25 gerezani. Somalia na Kenya zimemaliza uhasama wao kwa upatanisho wa nchi ya Qatar. Usiende mbali, punde si punde nitakusomea habari zote kikamilifu. Habari kamili. Watu wanane walihukumiwa jana nchini Rwanda na mahakama ya jijini Kigali kwa makosa ya uhaini na kuhujumu usalama na ustawi wa taifa la Rwanda. Aliyepewa adhabu kali miongoni mwao ni mtangazaji Cassien Ntamuhanga ambaye anaishi uhamishoni baada ya kutoroka jela za Rwanda. Pia aliyekuwa ripota wa BBC Phocas Ndayizera alihukumiwa kifungo cha miaka 10 gerezani. Kwa habari kamili tusikilize ripoti ya Yves Bucyana wa BBC kutoka Kigali.
Cassien Ntamuhanga anayechukuliwa kama kinara wa mipango iliyodaiwa kuwa ya kuhujumu usalama wa taifa ndiye aliyehukumiwa kifungo cha miaka 25 jela. Alihukumiwa akiwa uhamishoni baada ya kutoroka nchi, wakati huo pia akitumikia kifungo kingine cha miaka 25 kwa hatia ya uhaini. Jaji amesema kwamba Bwana Ntamuhanga aliratibu mpango wa kuharibu miundombinu katika maeneo mbalimbali ya mjini Kigali kwa kutumia vilipuzi. Ni njama ambayo ingetekelezwa kwa ushirikiano na mwandishi wa habari wa kujitegemea Phocas Ndayizera pamoja na fundi wa mitambo ya teknolojia Eliakim Karangwa, ambaye mahakama ilisema kwamba ndiye aliyekuwa na jukumu la kutumia vilipuzi hivyo. Phocas Ndayizera na Eliakim Karangwa wamehukumiwa vifungo vya miaka 10 jela, huku mahakama ikisema kwamba walipunguziwa adhabu kwa kile ambacho jaji amesema kuwa walikula njama na kushikwa kabla ya kutenda makosa. Ndayizera wakati mmoja alikuwa akifanyia kazi idhaa ya BBC ya Maziwa Makuu kama mwandishi wa kujitegemea. Alikamatwa mwishoni mwa mwaka 2018 mjini Kigali baada ya kile ambacho polisi ilisema kwamba alikuwa na vilipuzi. Lakini yeye wakati wa vikao vya kesi alikanusha madai hayo, akasema kwamba licha ya kukiri makosa katika ngazi ya upelelezi ni kutokana na kufanyiwa vitendo vya mateso. Walioshtakiwa wote 14 kulingana na mashtaka walikuwa wamepanga kusafiri hadi Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kujiunga na wapiganaji wa kundi la waasi la Rwanda National Congress linalopinga utawala wa Rwanda. 6 wameachiliwa huru kwa kutokutwa na hatia.
Denmark. Habari hizi zinazohusu ushirikiano wa Denmark na Rwanda zinasema kwamba shirika la Human Rights Watch limeshtumu uamuzi wa Denmark wa kuwapeleka nchini Rwanda wakimbizi. Katika tangazo la jana, Human Rights Watch lilishutumu Denmark kwa kujivua majukumu yake kama nchi tajiri ya Ulaya na kukiuka haki za wakimbizi. Kulingana na shirika la habari la BBC, Human Rights Watch iliripoti kuwa mwaka wa 2020 Denmark ilipokea wakimbizi wafikao 1515, wengi wao wakitoka nchini Syria.
Miongoni mwa hao 601 pekee ndio waliopewa hifadhi ya ukimbizi na serikali ya Denmark. Tarehe 27 Aprili, hapo ni mwezi jana mwaka huu 2021, nchi ya Denmark na Rwanda walitia sahihi kwenye mkataba wa kupokezana wakimbizi hao. Jana bunge la Denmark lilijadili mkataba huo na uamuzi wao bado haujabainika wazi. Hague. Mahakama ya kimataifa ilimhukumu muasi wa Uganda Dominic Ongwen kifungo cha miaka 25 gerezani. Ongwen alikuwa muasi wa kundi la The Lord Resistance Army linaloongozwa na Kony lililokuwa likipigana na jeshi la Uganda kwa miongo zaidi ya mitatu. Ongwen alikamatwa na waasi wa LRA, Lord Resistance Army, akiwa na umri wa miaka 9 wakati alipokuwa akienda shuleni miongoni mwa watoto wengine na kuingizwa porini kujiunga na kundi la waasi. Ongwen alishtakiwa kwa vitendo vya uhaini na ukiukaji wa haki za kibinadamu alivyovitekeleza hususan kwenye kambi za wakimbizi wa ndani pamoja na utesaji wa kingono miongoni mwa dhambi zingine. Jaji wa mahakama ya Hague alieleza kuwa hakumpa Dominic Ongwen kifungo cha maisha kutokana na yale maisha aliyoyapitia alipoingizwa kwa kikundi cha waasi akiwa angali mdogo. Hata kama huenda hukumu aliyopewa haitaweza kuridhia yale mateso na makovu yaliyobakia wahanga wa matendo yake. Tumalizie habari hizi katika uhusiano wa Somalia na Kenya, ambapo habari zasema kwamba jana Somalia na Kenya zimepatana tena. Wizara ya habari ya Somalia ilitangaza jana Alhamisi kuwa kupitia upatanisho wa nchi ya Qatar, Kenya na Somalia zilimaliza uhasama kati yao. Miongoni mwa mapatano walioyafanya, yani Kenya na Somalia, ni kuheshimiana na kutoingiliana katika masuala binafsi ya nchi moja au nyingine. Uhasama wa Somalia na Kenya ulishika kasi Novemba mwaka jana wa 2020, wakati ambapo viongozi wa Somalia walimfukuza balozi wa Kenya nchini Somalia na kumrejesha Mogadishu balozi wa Somalia aliyekuwa nchini Kenya. Vile vile jeshi la Somalia liliwahi vuka mpaka na kupigana na jeshi la eneo lililojitenga la Somaliland wakiwa ndani ya nchi ya Kenya pale mpakani. Naam, Waswahili husema kwamba ndugu wakikosana chukua jembe ukalime, na wakipatana uchukue kapu ukavune. Sisemi kitu mimi. Naam, hayo ndiyo tuliyokuandalia kwa leo, lakini kabla ya kukuaga na kukumbusha niliyokusomea kimuktasari. Watu wanane wakiwemo mtangazaji Phocas Ndayizera walihukumiwa jana mjini Kigali kwa shutuma za kuhujumu usalama wa taifa. Shirika la Human Rights Watch limeshtumu nchi ya Denmark kwa mkataba wa kuhamisha wakimbizi hadi nchini Rwanda. Hague. Mahakama ya kimataifa ilimhukumu muasi wa Uganda Dominic Ongwen kifungo cha miaka 25 gerezani. Somalia na Kenya zimemaliza uhasama wao kwa upatanisho wa nchi ya Qatar. Na mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, hadi tamati, hapo ndipo tunafika kwa leo.
Lakini endelea kuwa pamoja nasi ukivifuata vipindi kemkem vya idhaa zote za Radio Urumuri. Radio Urumuri ni radio ya mashirika ya kiraia ya Rwanda CCSCR, na ni sauti ya wasio na sauti. Kutoka hapo, langu jina ni Fabian Mwita. Kwa heri ya kuonana.